Takribani malori 120 ya chakula na vifaa vingine muhimu yameingia Gaza na mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yameanza kusambaza chakula hicho cha misaada kwa Wapalestina wanaokabiliwa na njaa. Wizara ya Ulinzi ya Israel ambayo inasimamia masuala ya kiraia katika maeneo ya Palestina imesema pia malori mengine 180 yako tayari kuruhusiwa kuingia Gaza. Auleria Gabriel anaripoti.
Hatua hii inakuja baada ya Israeli kutangaza kusitisha mapigano kwa saa 10 kwa siku katika baadhi ya maeneo ya Gaza. Inasema hatua hiyo itaruhusu Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada kutumia njia maalum kuwafikia mamilioni ya raia wanaokabiliwa na baa la njaa. Siku ya Jumapili, jeshi la Israel lilianza kutekeleza mpango wa kusitisha mapigano kwa muda katika maeneo matatu ya Gaza City, Deir al-Balah na Mawasi, maeneo ambayo yana idadi kubwa ya watu.
As though we are applying.
Awali Israeli ilishutumiwa kwa kuchochea ongezeko la baa la njaa huko Gaza kutokana na vizuizi ilivyoviweka, shutuma ambazo Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekanusha vikali, akieleza kuwa ni uongo mtupu, kwani hakuna njaa huko Gaza. Ameongeza kuwa Israeli imewezesha kiasi kinachohitajika na sheria ya kimataifa na kudai kuwa Hamas ndio wamekuwa wakiiba misaada ya kibinadamu na kisha kuishutumu Israel. Wakati misaada ya chakula ikielezwa kuingia Gaza, jeshi la Israel limewaua Wapalestina 12 na kuwajeruhi wengine 20 baada ya kuishambulia jengo lenye makazi ya raia kwenye kitongoji cha Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza. Baadhi ya Wapalestina wameonekana wakiomboleza vifo vya ndugu zao katika hospitali ya Nasser baada ya shambulizi hilo la anga lililolenga jengo moja magharibi mwa Khan Yunis. Nayo makundi ya shinikizo la Israeli B'Tselem na madaktari wa haki za kibinadamu yamejitokeza hadharani na kutangaza kampeni ya Gaza ijulikanayo kama mauaji ya halaiki, wakisema kuwa Israeli inafanya mauaji ya halaiki huko Gaza. B'Tselem, ambayo imeandika kwa muda mrefu ukiukaji wa haki za Israeli katika ardhi ya Palestina, imesema miji yote imeharibiwa kabisa. Miundombinu ya matibabu, elimu, dini na kiutamaduni iliharibiwa. Hadi kufikia sasa wanajeshi wa Israeli wamebomoa takribani majengo 1039 yanayomilikiwa na Wapalestina katika eneo la Magharibi. Hii ni kwa mujibu wa ripoti kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Auleria Gabriel, Azam News.